Ni kwamba hii ni hifadhi na kupitia hifadhi kuna shughuli mingi za kibinadamu ambazo sisi kama tukiwa hapa hatuifanyi. Kama swala la kilimo ni sehemu ambayo huruhusiwi kwa sababu ni still conservation. Na pia hii kumiliki vyombo vya moto kama pikipiki, kama kujenga nyumba za kudumu, ni kitu ambacho hata sisi tumekuwa tu tukapata hizo taarifa kwamba kwenye hifadhi huwezi kufanya hiyo jambo. Sasa baada ya sasa hii elimu kuja, tukapata, mimi nikapata nikahamasika kupitia hivyo kwamba kuna mahali tukienda tutaenda kufanya kama Watanzania wengine wanavyofanya.
Na watu ambaye hana, tuko na ng'ombe mbili mbili, moja moja, tatu tatu, na kuna ambaye hana.
Okay. Ni kweli mkihama huku asili yenu itapotea?
Asili yetu hawezi kupotea, ila tunaenda kuona huko, kwa sababu mimi nimeona mazingira ya huko inaishi kama mjini na nimefurahi.
Mimi kwa majina naitwa Sindato Nilienda kule, Handeni, Kilindi, Kilindi Mabangala kule, nimekagua na mpaka nikapata majina ya kwenda kujiongeza kule.
Unajua madhara ya huku, ukienda porini na ng'ombe zako, ng'ombe inaweza kula na simba, huwezi kumpiga hiyo simba kwa sababu ni ya watu, unaenda hasara tu.
Kwa hiyo mimi sio Kwa majina naitwa Sindato Ngenyiki Mole, ni mtumishi wa umma, afisa mtendaji wa kijiji cha Kayapos. Pia mimi ni msaliwa wa kata hii ya Nainokanoka, mkazi wa kijiji hiki cha Rikeepusi, kitongoji cha Loresho chini. Pia mimi ni Laigwanani wa mila. Zoezi hili ni kama bahati, Mungu katoa neema kwa wale ambao watatumia fursa hii wakaamua kujiondoa wenyewe kwa hiari yao, ni Mungu kawapa mkono, na tunamshukuru hata Rais Samia kwa kutu, maana tunaangaliaga Watanzania wengi wanaondolewa, lakini hufidiwi, hujengewi nyumba, hupewi ardhi, unaondolewa na bado wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi watu wa Ngorongoro, mama ametupa upendeleo mkubwa sana, kitu ambayo mimi ningeomba wangeongeza zile ardhi za kulima ambayo ni ekari 5 kwa ekari 10. Mimi nimefika kule, nimeenda kukagua kwa kufanya survey mimi mwenyewe, nimeuza ng'ombe wangu, nikaenda na vijana wangu kwenda kuona kule. Nilipoona ndipo hapo nikaja kuchukua jukumu la kujiandikisha na familia yangu. Mimi na familia kubwa, boma langu lote lina watu 24. Nimeamua kutoka. Mimi kama jinsi nilivyosema, mimi ni mtendaji wa kijiji, kwa hiyo mimi ni mtumishi wa umma na siwezi nikadanganya umma. Watu wengi katika kijiji changu cha Kayapusi walijiandikisha na waliondoka wenyewe, na mtu ambaye alikuwa anawaandikisha ni mimi ndio nilikuwa nawaandikisha. Wanafika ofisini, nachukua majina yao na yarusha hayo majina yao kwa afisa tarafa, gavana naye anarusha kwenye timu. Timu ndio inakuja kuwafanyia wale watu nini? Tathmini. Kwa hiyo hakuna mtu aliyelazimishwa, na zoezi limeenda kwa hiari na limeenda kiusalama zaidi, kwa amani, na watu wamepata stahiki zao. Mimi nadhani kwa wale ambao nimewaandikisha wote, nilikuwa naelewa fika kwamba ni watu wangu wa kijiji changu cha Kayapus, akiwepo kiongozi wangu ambaye ni ndugu Samiu, ambaye yeye ndio wa kwanza kujiandikisha pale. Wametoka pale watu wangu na viongozi, na mimi nawafahamu fika kwamba wale watu ni watu wa kijiji changu cha Kayapusi, ni wasaliwa wa tarafa ya Ngorongoro, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetoka nje ya hifadhi ambayo ameondolewa ndani ya himaya niliyokuwa naitawala mimi.
Kwa jina anaitwa Oloituo Setai, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Olchanyomelo. Nimejiandikisha mwezi wa 9 2022. Nimejiandikisha kwa sababu zifuatazo. Huku kuna vitu vingi ambavyo havipatikani huku kama vile hatimiliki, kujenga nyumba nzuri, kumiliki gari, kumiliki pikipiki, kupata mahitaji yote yanayotakiwa. Hamna kilimo. Kwa hiyo ni sababu hizo ndio yaliyonisababisha nijiandikishe.
Aji naa Nkipantau Laiser,
Anasema anaitwa Nankipa Ntawasai Laiza.
ayieu enkop naa nanu naitore naa enaai amu ore enakop nemitur enkurma, neme enino, aikiyieu enkop naa iyiok siyiok napuo aas orkasi lang'.
Anasema nilipojiandikisha nilitaka sehemu ambayo naenda kumiliki, alafu huku ulimi tunataka kwenda kulima, tunataka sehemu ambayo itakuwa ni ya kwetu.
Mimi mwenyewe nimeridhika kwa sababu lazima niitikie wito wa serikali kwamba tuhame. Kwanza ni kitendo cha hiari. Unajua kitendo cha hiari ni jambo jema ambalo ni uhiari wako kwamba hujalazimishwa.
Mimi nimeridhika kwa sababu kwanza nataka nipate haki yangu miliki wa ardhi. Nataka nimiliki chochote kile kama nataka niishi kama Mtanzania mwingine ambaye haipo kwenye hifadhi ambayo ina changamoto ya kugongana na wanyama nini na nini. Kwa hiyo mimi nilioridhika ndio nimeamua kuhama, lakini wengine kama hawajaridhika itakuja siku watakuja wataridhika, wataungana na mimi.
Lakini nataka nijue kabla ya serikali kusema mnatakiwa muhame labda mpishe kwa sababu ni eneo la wanyama. Wewe uliwahi kufikiria kwamba ile eneo natakiwa nihame? Ni ya mazingira ndio.
Nilifikiria, lakini nilifikiria tu moyoni kwa sababu kwa mfano majengo yaliyopo, kwa mfano kama mimi na nyumba ya bati nimejenga tu kiwiziwizi. Nimejenga tu kiwiziwizi. Ina maana sasa kama kibali sipewi ya kujenga nyumba bora ya kuishi, ina maana sasa kuna sababu ya kutoka eneo hili. Basi na mimi nataka nihame kwenda eneo ambalo namiliki kila kitu nitakachohitaji.